Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kwa hiyo ina maana kitu ambacho najiuliza, kama Jumanne ndo kuna hizo ratiba, ina maana kama mchezaji mmoja wapo ambaye Jumatano inabidi awepo ndani ya timu yake yupo katika hiyo michezo, ina maana Jumatano atacheza tena.
Yani Jumanne tutamuona akicheza, Jumatano pia tutamuona kwenye upande wa timu zake. Sema yani wanachokifanya hichi kwa Nassor Saadun kwamba tutakuja tutengeneze mazoea, kumbe inawezekana mchezaji kuitumikia timu yake ya taifa leo na kesho akaenda kukipiga kwenye upande wa klabu yake.
akacheza
Of which siamini kama ni kwa mchezaji pia kiafya kama ni nzuri zaidi.
Ndio.
Pengine Nassor Saadun alipaswa pia kuweza kupata muda wa kufanyaje, Wa kupumzika na kujiandaa pia na ratiba nyingine ambayo inafuata hapo mbeleni.
Wa kujiandaa.
Kulikuwa kuna haja ya kumlazimisha hivyo mchezaji atoke kucheza mechi nzito dhidi ya Young Africans na hapo hapo tena baadaye unakuja kumtumia tena kesho yake, kwa sababu ukiangalia hata mechi kwenye dakika za mwishoni pia kama ilitaka kutokea sintofahamu kati ya Nassor Saadun dhidi ya Khalid Aucho. Kuna rafu Saadun alienda kumchezea Aucho. Aucho akataka kunyanyuka naye, Faisal ilibidi aanguke naye chini kwa
hiyo katika mchezo wao dhidi ya Azam FC.
Dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo kile kilichofanyika na kilichokuja kufanyika kwenye upande wa mechi ya jana pia ni vile vile tu, utofauti tu kwamba huko alitia mkono, kule alitia mguu. Kwa hiyo nadhani pia tuangalie na washauri pia wazuri wa Nassor Saadun. Mmoja kati ya vijana ambao wanakuja vizuri kwenye upande wa kikosi cha Azam.
Ndio.
Kupata ile nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Azam kuna ule Alassane Diao.
Yes.
Ndio, yuko injury.
Blanco.
Kuna Eva Carneiro yuko injury. Kuna Branco Yupo mzima.
Ni mzima.
Alafu anaenda kuanza Nassor Saadun. Hii ni nafasi ya kipekee zaidi. Na sio tu hao ambao nimewataja, pia kuna Adamu Adamu ambaye ametokea Mashujaa.
Mashujaa na
alikuwa nafasi ya kucheza, lakini Nassor Saadun ametoka Geita na anauasha vizuri zaidi. Kwa hiyo naamini ni time pia washauri wake naye kuhakikisha kwamba wanamshauri vizuri zaidi kwenye swala la nidhamu na hata pia kwenye upande wa mechi ya jana. Pengine wangemsii zaidi, wangemwambia kwamba hii energy ambayo unataka kwenda kuitumia kwenye mechi ya kesho, hebu achana nayo, itunze kwa ajili ya mechi zingine, kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi ukiangalia baadhi ya wachezaji performance zao kama vile ziko chini zaidi kwa sababu ya fatigue.
michezo ijayo,
Sasa kwa nini utengeneze tena fatigue zingine kwa upande wa wachezaji, kitu ambacho waliokuwepo naamini walikuwa na mchango mzuri kuliko alivyoenda nani Nassor Saadun. Mwalimu nadhani alikuwa ni sehemu ya kikosi ambacho Stars ilikuwa nacho hapo jana. Washambuliaji wengi kina Waziri Junior, kama tunahitaji backup ya mwalimu.
Yeah, yes.
Yes, kuna wengi ambao wangewachukua, nadhani pengine ingekuwa ni faida kubwa sana Kitendo cha kumtoa Nassor Saadun kacheza kwenye mechi ya leo, kesho anamhitaji, ina maana tafsiri yake ni kwamba taifa letu la Tanzania lina washambuliaji.
kwa timu ya taifa.